Popote alipo mwana wa Mungu, karibu tena katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Na leo Roho Mtakatifu yupo kabisa kutuletea vitu vinono tena kama kawaida kabisa kuhusu yeye mwenyewe na namna ambavyo anatembea na wanawake katika maisha yao kila siku. Na siku ya leo niko na mwana wa Mungu ambaye anakwenda kutuambia ni yeye anamjua vipi Roho Mtakatifu na anaishije naye katika maisha yake ya kila siku. Ngoja nikulete kwake. Mwana wa Mungu, habari yako?
Salama.
Tunafurahi sana kuwa na wewe katika kipindi cha leo cha Kijiweni na Roho Mtakatifu.
Amina, amina.
Watu wa Mungu wangependa kufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Stephano Mike.
Stephano Mike. Kwa siku ya leo tuko na Stephano Mike ambaye anakwenda kutuambia yeye anamfahamuje Roho Mtakatifu na namna ambavyo anatembea naye katika maisha yake ya kila siku.
Yes.
Stephano, umewahi kusikia kitu chochote kuhusu Roho Mtakatifu?
Yes.
Umewahi kusikia? Ulivyosikia ulikuwa unamjua Roho Mtakatifu kama nani?
Okay. Mara ya kwanza nilikuwa sina ufahamu. Nilikuwa naelewa kama ni nguvu, ni nguvu fulani.
Ni nguvu fulani. Ehe, mzee wa sport.
That sport. So nilikuja kumfahamu kiuhalisia kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu siku ambapo mimi nilimsikia.
Wow.
Yes.
Siku ulivyomsikia ndio ulivyojua kwamba ni Mungu.
Ni Mungu halisi ndani yangu.
Na ulianza kuishije naye kuanzia hapo ulipojua ni Mungu halisi na baada ya kuanza kumsikia yeye mwenyewe?
Okay, baada ya hapo ni kwamba Sauli nilitambua tayari ni Mungu. Kwa hiyo nikawa namshirikisha kwenye baadhi ya vitu.
Aha.
Kuna sehemu naweza nikamuuliza na akanijibu.
Wow.
Na kuna sehemu na pengine nataka kwenda wapi, niende wapi, huwa namuuliza yeye.
Yaani hata njia ukiwepo nini?
Niende huku kushoto au kulia.
Wow.
So wangu nimeenjoy kwa staili hiyo, kwa kumjua namna hiyo.
Na unamfurahia.
Na ninamfurahia.
Hongera sana.
Amen.
Asante sana mwana wa Mungu, tumepata kujua kutoka katika ushuhuda wa Stephano kwamba Roho Mtakatifu kwake ni mtu halisi, kwa sababu kabla alimjua kama nguvu na sasa anamjua kama mtu halisi ambaye anaweza kumshirikisha mambo, akamwelekeza na akamwongelesha akamjibu. Na wewe pia unaweza kutuambia ni jinsi gani na namna gani ambavyo unamuelewa Roho Mtakatifu na namna gani ambavyo unatembea naye katika maisha yako.
You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken.